Ama ikoje? Kwa vile ambavyo mmeiona teaser tu. Mnahisi itakuwaje video yake?
Teaser tu. Sio? Nimeona kitu kizuri, nimeona kitu bora, lakini nina rai kwa ndugu directors. Tanzania tuna sehemu nyingi sana. Tanzania tumebarikiwa maeneo mazuri sana. Bado tuna vingi vya kuvionyesha. Kila siku tuna nyimbo zetu hizi zinafika mbali. Imagine collaboration kubwa kama ile, tunaweza tukapiga twin one. Humo humo pia tukajiuza kiutalii na vitu kama hivyo. Ile sehemu ambayo imeshutiwa, naona tuko kwenye behind the scene, sasa imeshakuwa too much. Sitaki kumungunya maneno. Nimeshamuona pale madirector wengi sana kipande kile, na ni sehemu moja familiar sana. Tulikuwepo giji katikati hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imetosha sasa. Tuna vingi vya kuendelea kuvionyesha. Video ni kali, nimependa kila kitu, nimekiko kwa teaser tu ukali, lakini natamani kuona tukiumiza vichwa zaidi ndugu director. Tusipende vitu rahisi rahisi. Mtu mmoja akigundua sehemu tunakwenda tunaishambulia. Yaani sehemu inashambuliwa mpaka inakuwa sio ngeni machoni. Yaani kinachofanya unabadilisha tu side, huyu kashutia upande huu, huyu upande huu. Kiukweli inaboa. Tanzania tuna maeneo mengi sana ambayo tena ya kustaajabisha. Big shout sana kwa video ya Toto ya Rayvanny. Ni video ambayo ukiangalia mnaanza kuulizana, hii Tanzania, hii Tanzania, kumbe Tanga huko unaambiwa. Si mchezo, kila kitu tunacho. Kwa hiyo tunaweza tukapiga twin one, tukasupport pia jitihada za mama, masuala mazima ya utalii na vitu kama hivyo, tukaiuza katika nyimbo zetu, zinafika mbali sana. Ile ni major hit ambayo imesumbua East Africa na Africa kwa ujumla. Kwa hiyo video yake tungejitahidi tuonyeshe vitu fulani hivi kuendelea kuuza utalii na vitu kama hivyo. Tanzania bado tuna maeneo mengi sana. Kile kisehemu ambacho kimeshutiwa kiukweli nishakiona kwenye video nyingi, na juzi kati nilimwona director Black X pia yuko pale anashuti. Kwa hiyo kuna video itakuja tena ambayo tutaiona sehemu ile ile. Yes, kwa hiyo yeah.
Shida na kwa nani? Sometimes ni director ambaye yeye ndo anaenda kudirect video, ama mwenye video mwenyewe anamwambia director nataka sehemu kama ile.
Hiyo inategemea. Sometimes kuna msanii naye pia uliona pale aliposhuti fulani pale. Pale pale anapataka. Tuwe tukashuti pale pale. Kingine pia kinakujaga kwa madirector. Director kuna mtu anaitwa mara nyingi sana ni watu ambao hawatajwi, lakini ni watu ambao wana heshima kubwa sana, art designer. Hawa watu ndio wanafanya kazi sako kwa bako na madirector kwenye kuchagua location na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda mwingine yule jamaa amefanya kazi na madirector wengi, unajua noe. Sasa kuna muda mwingine kama ideas zinaisha au naye anaanza kuwa mvivu, kwa kila director anayemtafuta anamuelekeza pale. Kila director anayemtafuta anamuelekeza pale. Kwa hiyo hii mara nyingi shida inakuwaga kwa wasanii sometime, muda mwingine kwa madirector, muda mwingine sio kosa la director, ni kosa la yule art designer, mtu ambaye amemchagulia set ya kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Kwa hiyo sometimes tu deal na art designer ambaye yeye ndo amechagua set kuhakikisha kwamba video inakuwa na kushutiwa pale. Hii mbona ni hatari?
Kimbembe.
Afu maeneo yetu yale yale.
Umeona eh? Eneo letu la kujidai.
Shout out kwa Mshua.
Yeah, heshima kwake.
Corex, umesema vizuri. Umezungumza kuhusu video eh?
Ndio.
Mimi nina aspect tofauti kwenye ngoma ile ya Harmonize na Mbosso, right?
Yeah.
Unaona kuna interview hapa ya kutoka video imechelewa sana. Ngoma sasa hivi na almost miezi mingapi? Miezi Miwili.
Miwili.
By the way, ni ngoma ambayo imepata mafanikio makubwa kwa mapokezi. Visualizer tu ina zaidi ya views milioni 8 kwenye mtandao wa YouTube. Kwangu mimi alichofanya Harmonize kuichelewesha video kutoka sasa hivi, kabla sijaitazama video yote ambayo anasema inatoka very soon, ni technique mojawapo kubwa sana ya kuhakikisha ngoma kubwa uliyoitengeneza inabaki kuwa relevant kwenye industry, kwenye game, kwa sababu tayari ni kipenzi cha watu wengi, watu wanaipenda sana. Kwa hiyo ni shauku ya kila mmoja kutaka kuona video ya Harmonize na Mbosso imetengenezwa tengenezwaje. Mpaka sasa hivi kuna mazungumzo yanaendelea kwenye social media. Ukijaribu kuangalia kwenye ile video kuna baadhi ya sehemu inaonesha kuna majengo fulani hivi ambayo kibongo hapa kama vile hatuyaoni. Sasa ni lini Harmonize amesafiri na Mbosso kwenda kushuti nje ni kitu ambacho huenda hakipo. Kwa hiyo nimehisi kuna matumizi pia ya AI mle ndani kwa baadhi ya features, sio zote. Na nampongeza sana director kwa sababu mimi katika vitu ambavyo sikubaliani navyo 100% ni kuiachia AI itengeneze kila kitu. Tunapoteza ubora uhalisia.
Mimi AI kwangu labda pengine uko mbele iwe more improved, lakini kwa sasa nikitazama ni naona kama vile ni sawa na kumpa mtu pipi ya kijiti yale na maganda. Kuna uhalisia tunaukosa. Unaona mtu anatembea kama roboti, Baraka the Prince, umeelewa sijui? Mazingira pia hayana uhalisia, maisha ya watu.
Uhalisia.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama tutakuwa tunachanganya uhalisia pamoja na AI inaweza ika make more sense. So nampongeza Harmonize, nampongeza sana Mbosso, nadhani zaidi Harmonize kwa sababu ndio project yake kuisubirisha na kuja kutoa sasa hivi, na kitu ambacho na uhakika nacho ile project italeta namba nyingi sana, na for time being I think kwa mwezi huu mpaka wa Ramadhani unaisha tunaweza tusipate ngoma nyingine kali ambayo itasumbua zaidi ya ile, na timing yao nzuri kwa sababu wanajua kabisa kipindi hiki sasa hivi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna msanii ambaye anaweza akaja akatoa project kubwa. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi watu ni kusikiliza tracks za nyuma, yeye anatuletea video. Kwa hiyo itapata mapokezi makubwa na itakuwa source of income.
Na ndo comment nyingi ambazo zimetawala pale.
Ni akili.
So unajua tena wajuaji wa mitandao. Ah bwana, mwezi huu ni mwezi unaachia chupa, mwezi huu, mwezi huu, mwezi. Ah, strategy za kibiashara jamani. Hakuna ubaya.
Uko bwana Codex umesema mimi siongezei kitu.
Ah, kuna no, nimeona comment pale na comment za waje sasa na support pia hiyo nani yako kwamba ni strategy pia za kibiashara.
Ah, unaizungumzia comment, Ya kabisa, kwa sababu unaona hata si kuna hizi mechi zinaendelea sasa hivi mipira, watu wanacheza huko, lakini je, tuhoji uhalali wa mipira upoje? Sijui kama umeelewa.
Huko napo pazito.
Pazito.
Huko watu walibadilisha jina huko.
Kwa hiyo mambo haya Kwa hiyo nadhani ibaki kuwa hivyo, na wamefanya, mimi kwangu wamefanya timing nzuri ambayo being honest itawapa matokeo sana hawa jamaa. Ni mipango kiukweli, technique tu, mziki unataka technique sometimes.
Yeah, sure.
Kwa wameweza, mimi nimeshaweka notification, ngoma ikitoka nasikilizia itakuwaje.
Tusubiri kuona director Kenny amefanya nini kwenye video ya leo ambayo yuko mule ndani Harmonize, lakini pia amemshirikisha Mbosso. Na baada ya iftari tumeambiwa mida fulani ya saa 4 usiku basi
Ndio.
Kama Irani tu, baada ya iftari
tutapata
Chuma hicho.
vyuma vinaachiwa.
Kama unajua nimeona nini? Nimekutana na picha moja mtandaoni, wamefake maandishi pale, mwanangu Kim anamwambia jamaa a create fake account ya bwana mzee wa Marekani alafu awe amemtukana Kim. Yaani Kim kama anautaka.
Ah, yani ile ili mradi tu.
Yani mwana ni kama mwana ni kama anautaka mchezo alafu kama watu hawaelewi kama bana hata mimi nataka kuingia hapo.
Tuna maneno, si watu wana mambo.
So, acha mwanangu. Sijui kwa nini wana wameamua hivyo, lakini jamani kama anautaka ule mchezo alafu kama washikaji hawamuelewi kabisa.
Kwamba vipi?
Yes.
Mbona hamnipi? Mbona hamnipi kiki?
Unaelewa sijui, lakini vitu ni kama vimeenda kushoto. By the way, swala la mshua liko pale pale la buku kwenye simu yako ya mkononi ni Vodacom, Yas, Airtel pamoja na Halotel. Alafu kaweke namba ya kampuni ni 32.